Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego amewataka wafanyabiashara wadogo waliovamia eneo la ndani ya makaburi ya Mlandege ili kujenga vibanda vya biashara kuondoka mara moja, kwani ni kinyume na maadili, na kuagiza manispaa ya Iringa kujenga ukuta mara moja kuzunguka makaburi hayo. RC Halima Dendego amesema hayo kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Iringa kilichofanyika leo, ambapo amesema mchakato huo hauhitaji siasa, huku akiahidi kuwaondoa wote waliovamia eneo hilo ndani ya makaburi. Namnukuu, "Vijana wetu wameamua kuvamia makaburi, hali ile inasikitisha sana. Jambo hili tuache siasa, halihitaji siasa, tukemee ujinga wa namna hiyo, na atakayeona ni halali vijana wale wakae pale juu ya makaburi, huyo ni adui wangu namba moja." Ameendelea kusema kuwa lile ni eneo takatifu, wenzetu wamepumzika na sisi tunaenda kupumzika pale. Leo watu wanapiga makofi kuona vijana wale wanajenga kwenye makaburi, sio sawa na ni kinyume na mila na desturi. Hatutokubali jambo la kipuzi kama lile. Siasa hizi zisifanye tupoteze utu wetu mbele ya Mungu, adhabu yake ni kali. Mwisho wa kunukuu. Ikumbukwe Machi 10 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya mwisho ya machinga kupanga vitu nje ya katikati ya mji wa Iringa na vibanda vyao vilibomolewa na kuambiwa wahamie soko la Mlandege. Hata hivyo, baadhi ya wamachinga wamesema kutokana na udogo wa soko la Mlandege wamelazimika kulima eneo la makaburi na kujenga vibanda vyao. Hizi ni Kasi Update. Jina langu ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.